Wazazi wangu waliponizaa waliniita Amir Muhammad Asmara, na jina hili sina budi kulikubali kwa nia na madhumuni. Ni research nikaangalia muhimu wake na naishi kulingana na jina hilo. Na what nafanya sahihi mimi na I believe in telling stories through my lens. I'm a photographer, I'm a videographer, I'm a content creator, I'm a social media manager, I'm a media personality to say, I'm a writer, I'm a storyteller, I'm bit of too much of everything. Mi kama kitunguu saumu huwezi nikosa mahali kokote. Ili swali zuri sana. Ungeniuliza miaka 5 iliyopita nataka kuwa wapi, ningekwambia sahihi najiona kama niko katika hiyo njia. Lakini sahihi miaka 5 inayokuja, wanasema I want to leave a legacy that people will live to learn and live to share to other people katika maisha yangu. Sijioni nikifanya kazi ama nikiandikwa kazi, but najionelea nikiwa na kiwanda changu cha habari cha kueleza historia za watu binafsi ama historia za nchi au watu walioleta mageuzi katika dunia hii na kuiacha dunia mahali pazuri nilipoiacha, nilipoipata. Kama watoto skuli tukiuliza what is your hobby, ulikuwa tunasema kuogelea, kucheza boli, kufanya nini. Lakini sahii of course priority change and hobbies do change pia kulingana na surroundings zile uko. But the key point of my hobbies are just are aligning to my career and towards the community. Hobbies zangu ni kuandika, kusoma sana, kutunga. Mi pia ni mtunzi, natunga sana japokuwa mashairi yangu ni ya ndani kwa ndani, najisomea mimi mwenyewe. Namtumia mahabuba, mahabuba ile kufurahishana nyoyo.
Wamesomea yako sio
So si wengi wanaopata kusikia, mwingine anapata kusikia mamangu, so hayo ndo maisha yangu.
yako jibu, yaani sema hiyo statement mahabuba, mimi nakuingilia kati sawa.
Kwa hobbies zangu ni kuandika, kusoma, tena kusoma Kiswahili, si kusoma tu, kusoma Kiswahili. Ni mtunzi pia wa mashairi, japo mashairi yangu si wengi wanaopata kuwasikia, ni wachache. Kama Mahabuba anapata kutungiwa mashairi, anapata kuwasikia, na mamangu pia anapata kuwasikia mengine, japo hajasikia, lakini akiyasikia najua atayapenda.
Sio bado na zile unaona ndoto za kuoa ndugu yangu.
Na hizo ni hobbies ndugu yangu. Swali zuri sana na how do I learn to say no without feeling guilty? Kulingana na tajriba yangu ya miaka mingi na experience yangu ya miaka mingi, miaka 10 ndani ya photography and videography career, I've learned to have a thick skin tuseme, kwa sababu watu wengi hututumia, na kama sisi vijana tu wenye tusema damu moto ama damu changa, nakaa kwa kila mahali kwa wakati mmoja, unagundua unafanya mingi na unachoka, alafu katika career zako unakuta hauendi mahali ama hausongi mbele, kulingana unasaidia kukuza brand za watu wengine na kukuza watu wengine, wakati wewe pia unajisahau. So hapo ulikuwa tunakubali kwa kila kitu, na hapo ndo njia nyingi watu hupotea ama huishia katikati ya career zao. So over the years nimekuwa na hii slogan yangu ambayo natumia, hatusindikizani, tunasindikizana kwenye utajiri, sisindikize kwenye utajiri, tunasindikizana kwenye utajiri.
So kusema hapana ni kitu nadra sana, lakini pia unaangalia mtu anakupa faida gani ama anakukuza vipi. Unajua kujikuza pia na kukuza mtu ni vitu viwili tofauti. So kujikuza na kujikuza, kukuza na kujikuza, hiyo ni mambo yaani tuseme wazungu waita,
Kwa ufupi waogopa kusema la, sio? Sema tu kwa ufupi waogopa kusema la.
kuna wakati mwingine kusema hapana ni sahihi na kuna wakati mwingine kusema hapana si sahihi,
Oh, sawa.
si ndio?
Yes.
Hapo ndo watu wengi hupotea katikati. Unajua kuna sawa unaweza sema sitaki ama siwezi, na kuna wakati mwingine unasema siwezi wakati hujui what the future holds kwa ule mtu. Pengine tutasema self reflection, sema lazima ujitafakari na utafakari.
Haya. Kwa hivyo you feel guilty.
I don't feel guilty, but sometimes I don't feel guilty. Huwa nasema tu hapana.
Wewe mimi maliza.
Lazima mtu align na goals zako na
Ah, sawa. Mtoto wa mama.
mimi kama mtoto wa mama sema nakulia na kukuzwa na single parents. Mambo ni mingi nimejifunza kwake, lakini to take home ambao pia nataka watu wengi ama dunia nzima ijue. Ukipata mama ambaye anavaa jukumu la baba, la mjomba, la shangazi, la kila mtu, anakuwa mtu muhimu katika maisha yako, na huyu mtu anakufundisha. Huwezi kuamini, mamangu ni mtu mvumilivu sana, na hiyo kitu nimechukua kutoka kwake. Katika maisha aliniwahi kuniambia hivi, katika maisha usiwahi kukimbilia au kufukuzia jambo wakati unaona mwisho wake hauna baraka ama ni kwa kunufaisha kwa wakati mmoja. Angalia jambo ambalo litakufaidisha kwa muda mrefu na litakukuza wewe, alafu angalia ina tija gani mwisho wake. Uvumilivu, Waswahili wasema ususuani, resilience. So hii vipi unakuja tena ama vipi unaamka tena wakati kumetokea matatizo au shida. Mimi ni mtu ambaye napenda kujifungia sana ndani, kukaa peke yangu, tafakari sana kila aina ya hatua ninayopiga. So hii pia nimejifunza kwa mamangu, yaani niwe na ususuani, niwe na pashawa ya moyo, yani sema ile motisha sana kufanya vitu, na nyingine kuridhika na kila hali uliokuwa nayo. Amini kuwa Mungu hajakusahau na Mungu yuko na kila kitu kina wakati wake. So kama leo hujapata, jua kesho utapata, na siku nyingine pia itakuwa siku yako.
Stori za babako mzazi wa kiume, pengine kabla hujakuwa naye ama
Na mimi siwagusa gusa under the belt. To be honest, and hii kitu sijawahi ongea mahali, but I've never experienced a father figure in my life apart from my mom being stepping up to be the father. Of course, my uncles wanna set a very good example and they want us to emulate. Tunaona vile wanavyo handle na how they handle us. Hii ni kitu ambayo say unajua Mungu akikunyima jambo ama jambo likiwa haliko pamoja na wewe, lina kheri na Pengine utakosa ile love and how to bond with let's say your fellow men, how to handle stuff kama mwanamume, lakini I've really enjoyed the part of having uncles that I call father, and they have really shown the example to me. They guide me, alafu wanakupa maelekezo yani. Japo sina ile kuruba sana, lakini kuna uncle yangu mmoja nampenda sana. He's a father to me and he's my role model tuseme. Asante.